Yo, straight up kutoka Breakpoint Makumbusho hapa. Unaweza kuona hii set ukajiuliza nini tena? Hii ni Bagamoyo Brunch. Vitu fulani hivi ni Swahili food and culture. Haya mambo bana, mimi kiuhalisia nimezoea kuyaona kwa kina Jay-Z huko akifanya mabrunch, kwa kina Sean Combs na watu kama hao. Nje ni culture ambayo wenzetu wanaifanya sana. Ila Tanzania kwa mara ya kwanza tunaifanya Jumapili ya leo hapa Breakpoint Makumbusho. Farid Kubanda ndio coordinator, mwandaaji, founder, ameamua kutuletea Bagamoyo Brunch. Kwa nini sasa hivi? Kwa nini Bagamoyo Brunch? Au ni majibu ambayo atatupa Fid Q Farid Kubanda, kaka mkubwa kabisa.
Kwa ufupi, unajua Jumapili mara nyingi huwa zinaisha kinyonge sana. Mtu unakuwa ushafanya vitu vyako weekend ile Ijumaa, Jumamosi.
Yeah.
Kwa Jumapili unakuwa umechoka, hujisikii kupika, hujisikii kuongea na watu na nini. Kwa hiyo nikasema hii Jumapili inapendeza kama mtu unamleta sehemu ambayo anaweza kupata chakula kizuri. Chakula kizuri, chakula chenye ladha nzuri.
Yeah.
Chakula ni ladha. Umeelewa vizuri. Na Breakpoint, uliza mtu yote ambaye ashawahi kula Breakpoint. Si tu ya hapa Makumbusho, hata ile ya kule Kinondoni Makaburini, watakwambia taste ya msosi wake au msosi wao ni iko top notch levels.
Yeah.
Umeelewa vizuri, top notch levels.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema it's only right watu tujaribu kuwatengenezea utamaduni wa kutoka Jumapili. Hamna haja kupika nyumbani, utoke uende sehemu unapata kuanzia masupu nini, chakula cha mchana mpaka jioni.
Yeah.
Umeelewa vizuri. Kwa hiyo tukaja na hii Bagamoyo Brunch, Swahili Food and Culture, kwa maana ya kwamba tunataka watu wale vyakula vya asili, vyakula vya Kiswahili, vyakula vya asili. Unajua hapo unapata paka kichuri. Kichuri ni mboga ya watu wa kanda maalum kule.
Okay. Kwa sababu hapo ndo kaniulize hapo, maana asili watu wanaweza wakadhani labda ni maharage, mboga za majani na nini.
La hasha, la hasha, wameenda mbali kidogo, wameenda mbali, wameenda mpaka katika mboga za kimakabila na nini.
Hebu tufungue. Yeah.
Umeelewa vizuri. Yaani wanapika mpaka zile mboga ambazo wewe haitotokea upate muda wa kumwambia mtu wako akutolee kitu magetoni. Sijui umeelewa vizuri.
Yeah.
Lakini pia tunajaribu kuintroduce culture ya so tu, yaani ili kushiba lazima ule. Mimi ninaamini mtu anaweza kashiba kwa kuonja onja.
Of course.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Yaani Jumapili unajitolea wewe unakuwa food taster tu, unakuja una test vitu tofauti tofauti. Kwa sababu katika menu yetu tunapaka wanyama pori.
Okay.
Umeona menu?
Nimeona menu pale lakini sikwenda deep hivyo.
Yes. Yes, na menu ni menu ambayo inabadilika. Umeelewa vizuri? Kwa mfano kama menu ya next week ina seafood nyingi pia.
Okay.
Sijui umeelewa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo unaonja vitu tofauti tofauti, kuna nyama ya swala, nyati, sijui umeelewa vizuri, kuna mbuzi, mbuzi choma, mbuzi makange. Yaani mbuzi mwenyewe ana vitu vingi, maana kuna mbuzi, kuna mbuzi brenda fasi. Yaani kuna vitu vingi, umeelewa vizuri?
Hatari. Yeah.
Kwa hiyo ni jambo ambalo mimi nikasema kwamba tuintroduce utamaduni wa watu kutoka nje na kwenda kuonja onja tu mpaka wanashiba. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Alafu kwa bei rafiki.
Okay.
Bei rafiki 35,000 kwa mtu mzima, 20,000 kwa mtoto mdogo.
Yeah.
Lakini wale ambao wana miaka chini ya 7 wanaweza wakaslide tu kama wanakuja na wazee wao na nini, hatuwezi kumcharge mtoto wa miaka 7 tu toa 20,000, sio kweli.
Si ndio? Yeah.
Wale wanaweza wakaslide.
Nataka tu ni katikati pale ya mchana jioni.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeniambia mapema kabisa watu wanafika hapa.
Yes.
Nataka uniambie tunaanza ratiba ya vyakula muda gani na inakuwa open muda gani hadi muda gani, ili kuwatoa wasiwasi wale ambao watakoti hiyo neno brunch.
Yaani sisi utaratibu wetu ulivyo, kuanzia saa 4 kunakuwa kuna starter pale, na kwenye starter kuna kama mtori, masupusupu nini. Hiyo ndio starter yetu. Baada ya hapo inakuja main course ambako ndo ndani kuna vitu kibao humo. Sijui umeelewa vizuri. Alafu unakuwa unapata ofa nyingine nyingi tu, kuna kama free drinks kama maji, sijui nini, vinywaji laini, lakini pia tunaweza kubadilika hata vinywaji vigumu pia tunawawekea very soon. Kwa hiyo iko hivyo, lakini cha zaidi, kwa nini Bagamoyo Brunch? Ni Bagamoyo Brunch kwa sababu Bagamoyo ni mji wa Waswahili.
Yeah.
Na ndio maana tunasema Swahili food and culture.
And culture.
Lakini pia tumeangazia, tume shed some light kwa vipaji vinavyopatikana TASUBA, Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo. Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo ina vipaji vingi sana vya kila aina. Kuna watu wa sarakasi, kuna watu wa sanaa za maigizo, sanaa za ufinyanzi, miziki, ngoma hizi za asili hizi, dansi, umeelewa vizuri, contemporary dance zile na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema hii burudani hii inapendeza kwa Jumapili ambayo tumeilenga mtu aje na familia yake. Yaani kama wewe unakuja na mama na mtoto mna chill, mnakutana na burudani ambayo haiwezi kuwakera.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mtoto atashangaa kuona sarakasi, kuona watu wanazunguka katika maringi.
Nimeona mnene hapa Gentries yuko na familia yake pia kabisa.
Umemwona yuko na familia ametulia pale. Unajua kwa nini katulia pale?
Yeah.
Kwa sababu Mnene alikuja mapema mchana. Akakuta kuna watu wanatembea na maringi pale juu, watoto akashangaa, hey, huyu anawezaje? Kwa mzee akaona okay, nimeleta watoto sehemu sahihi.
Okay.
Kwa sababu event ya kupeleka mtoto, unatoka mama, baba na watoto, nyingi watoto wanaishia kuwa bored, wanaishia kuwa Kuona kwamba jamani, hii ni yenu sana, sisi vipi? Hili watoto wana enjoy zaidi kuliko hata wazee wao.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kuja na mtoto wako akaenjoy zaidi kuliko wewe, na ndivyo ambavyo nafikiri kama mwanafamilia unatakiwa uspend weekend yako au umalize mwisho juma wako ambao wa Jumapili huo.
Nimeona pale wanafanya vitu tofauti wanafunzi wa TASUBA.
Yeah. Yes.
Kuna mtu ana demonstrate mambo ya kitalii Tanzania nje kabisa na chakula na nini.
Yes. Yes.
Na mimi Fid, kwa ushawishi wako, kwa nguvu yako, ungeamua hapa wajae wasanii wa Bongo Flava, wasanii wa hip hop, na ingekuwa jambo pengine kubwa tofauti na ambavyo lipo sasa hivi.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Why TASUBA? Why talent mpya ambazo pengine hazijawa displayed zaidi kama ambavyo wengine wamekuwa?
Nataka TASUBA kwa sababu hivi ni vipaji ambavyo vimeenda shule lakini hawana platform ya kuonyesha vitu vyao.
Yeah.
Kwa hiyo tunawaleta hapa wakutane na magwiji wa kutazama vipaji, na huwezi jua nani atamuona nani. Ndio tunachofanya hicho. Lakini pia cha pili ni kuwapa experience. Unaenda kuperform mbele ya audience ambao wanatakiwa wakununue, wakulipe. Sijui umenielewa vizuri. So unabidi uonyeshe una kitu gani special. Tatu ni katika kunyanyua elimu inayotolewa pale TASUBA. Sisi kama wanasanaa, mimi ni katibu mkuu wa shirikisho la muziki nchini Tanzania.
Of course.
Kukua kwa muziki ndio ajenda yangu namba moja. Muziki kukua, wasanii kuweza kujipata na kuweza kutengeneza maisha kupitia sanaa yao.
Yeah.
Sijui umenielewa vizuri. Ndio ajenda yangu namba moja hiyo.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu nachopambana mimi kama katibu mkuu ni maslahi ya msanii na sanaa yake.
Yeah.
You know, that's what I've been working on for years.
Yeah.
Kwa hiyo binafsi nimefurahi, I'm super grateful. Wanafunzi wamenipokea, walimu wao wamenipokea, wamekiona kitu katika jicho langu ambalo nilikuwa nimekiona, wanakuja. Kwa hiyo tumeanza weekend hii, weekend ijayo Jumapili watakuja wengine, sio hawa kutoka TASUBA tena, wana vitu vyao vya tofauti vingine.
Kutoka TASUBA lakini. Okay. Yeah.
Kwa hiyo wanaenda wanabadilika badilika. Wiki ijayo kutakuwa kuna masuala ya band zaidi, watu wanapiga piga vitu na nini.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo yani itakuwa awesome. Mimi mwenyewe niko excited tayari.
Umeongelea priority yako moja kubwa, agenda yako kubwa kama katibu mkuu ni kuhakikisha game inakuwa na watu wanapata faida kutoka kwenye wanachokifanya.
Yes. Yes.
Ni furaha au ni fahari kiasi gani Fid Q leo kuona kuna album ya hip hop Tanzania ambayo ina comprise wasanii wa hip hop wakubwa duniani kama Jadakiss, kama The Game, kama Gucci Mane, umenielewa, Snoop, kupitia Flow Motion album ambayo wewe pia umehusika.
Yeah. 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 Chindo ni rebel by, you know, ni rebel.
Yeah.
Ni mwanaharakati fulani. Chindo harakati zake ni kupambania kombe la Bongo Hip Hop duniani.
Yeah.
Umeelewa vizuri. Anakaa Los Angeles, anajaribu kutumia connection alizonazo kuhakikisha kwamba anailink Bongo Hip Hop na wasanii wengine wa Marekani na duniani kwa ujumla. Kafanya kitu kizuri, Flow Motion the album imetoka. Kuna collab nyingi za ajabu mule.
Yeah.
Unaweza ukasikia mambo mengi, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Alichokifanya Chindo ni kitu kikubwa sana na kinastahili support ya juu sana, kwa sababu ni kama amefanya revival, ni kama ameifufua upya sanaa ya Bongo Hip Hop.
Big time.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo yeah, check it out. Flow Motion by Chindo iko available and streaming everywhere katika ma digital streaming platform huko, au sio bana? Msikilize Chindo, ana vitu vingi vya kukwambia. Umbwa.
Uko proud zaidi na kitu gani exactly kwenye hii project ya kiteknolojia kwa huu uhai wake wa miaka 5?
Teknolojia kwa maana ya elimu ya mtaani, kama nimefanikiwa kufikisha ujumbe wangu.
Okay.
Unajua ukisikiza ngoma kama Mafanikio, ukiwa unaamka asubuhi kusikiliza Mafanikio inakupa ramani ya wapi uanzie.
Yeah.
Ukisikiza Kiberiti, Kiberiti ni kwamba nimeongelea kuhusiana na cyberbullying. Umenielewa vizuri kuhusu cyberbullying.
Yeah.
Kwa hiyo zipo ngoma nyingi mule, lakini nyingi zimejikita katika kuna elimu ndani yake zaidi. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya ni kusikiliza tu. Yes.
Tuliwahi kuongea ukawahi kunipa namna gani watu wa nje wanahusudu talent na sanaa yako pengine kuliko hata ndani, na kuna baadhi ya wanafunzi wamefika level ya juu kabisa kielimu huko nje ya Tanzania kupitia art au sanaa ya Fid Q.
Yeah. Yeah. Oh yeah. Yeah. Nilichosema ni kwamba wenzetu wamefanikiwa kiasi cha kubadilisha mitaala ya elimu zao, curriculum wamezitengeneza ziwe kwenye mazingira ambayo mwanafunzi anayapenda zaidi.
Naam. Yeah.
Yaani kama kwa mfano kama labda wewe unapenda masuala ya upishi, basi watakufundisha unachosomea kwa kupitia mapishi. Umeelewa vizuri? Watakwambia hii nyanya ni uhuru, hichi kitunguu ni vita, hii karoti ni bunduki.
Yeah.
Hii haiui mtu, binadamu ndo anaua mtu. Kwa hiyo wanakuambia kwamba guns don't kill people, kill people. Kwa hiyo watatumia lugha ambayo wewe unaielewa zaidi kwenda huko. Nitakupa mfano mdogo, huyo huyo Gentles nimemuongelea, ana mwanaye anapenda sana wanyama. Ukimwambia account 1 to 50, kuna mahala akifika anakwama.
Lakini ukimwekea katika mfumo wa wanyama anakwambia hawa wako hawa tembo wako 25, wako 26, wako 20 hivyo. Sijui umeelewa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo wafundishe watu katika engo ambazo wao wamebase huko katika. Kwa hiyo Europe na kwingineko wanawafundisha kwa kupitia hip hop, kwa sababu wengi wanapenda kusikiliza hip hop. Umeelewa? Kwa hiyo wanawapa kazi, labda hebu fanya research, muziki wa Fid Q wanaongelea kitu gani? Kwa sababu wanasema ni harakati. Harakati ziko wapi? Kwa hiyo wanachambua, wanakuta kuna propaganda, kuna vitu kama siri ya mchezo na nini. Umeelewa? Kuna siku moja nishia kupigiwa simu na Roma, ananiambia kwamba amekaa na watu
Yeah.
wananiongelea mimi kama mwanaharakati, alafu akampigia mtu ngoma yangu ya Bam Bam.
Isha.
Ikawa utata kidogo kwamba sasa mwanaharakati gani anapiga Bam Bam? Anyways, tunaweza tukaongea zaidi, natakiwa ni handle, kuna vitu hapo tutaongea zaidi mwanangu.
Yeah. Ebane.
Respect. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba asanteni Crown, Crown Media, mmetupokea vizuri na Bagamoyo Branch, tuko pamoja na kuanzia next week moto unawaka.
Naam. So kila Bagamoyo branch tuko hapa kwa ajili yako, hapa ni nyumbani guys.
Yeah.
So make sure una keep up na Bagamoyo branch, lakini utamaduni wetu mpya.
Umenielewa?
So ukipata taarifa fanya kumshtua mwingine Jumapili ijayo mapema kabisa saa 4 asubuhi tunaanza na test hapa Breakpoint, au vipi? Asante sana brother.
Bana, shukran sana na tuendelee kusikiliza na kuzingatia Crown Media.
Yeah.
Fid Q.